Saa hii wewe unasema Sifuna aende. Saa hii wewe mwenyewe ukitoka hapa una support William Ruto. Una support William Ruto, saa hii landlord amekufungia nyumba, hauna pesa ya kulipa rent.
Tuta
Saa hii penye tunaongea unaenda kulala njaa. Saa hii unaniomba 50 bob. Mimi mtu opposition. Nitatoa wapi mtu opposition nikupee wewe mtu wa serikali na saa hii unapiga Sifuna? Wewe hapa saa hii ningechukua simu yangu nipigie Sifuna nimwambie Sifuna tumia huyu jamaa 1000. Saa hii unapinga huyo Sifuna. Utakuja kwangu niambie nipigie Sifuna nipe yenye atakuwa amenitumia nikupe. So sisi tunataka kuambia hao watu wenye wanasupport serikali. Kwanza William Ruto, Oketch Salah ametoa pesa milioni mzima. Si ni kweli? Juzi. Wewe ni mtu wa serikali.
tuta
Imekuliwa na watu viongozi hapa. Wewe ulikula hiyo pesa.
amo
Na unasema William Ruto 10 bila break. Na hata ukiangalia huyu jamaa anaongeanga ati William Ruto mpaka mate yote inatoka kwa mdomo inafika huku kwa uso. Anasema 10 bila break.
Alafu shida ya walio hatupendani, sijui kwa nini hatujaipendana.
Bwana wewe kitu ya kwanza unafaa ukuwe nayo. Kuwa na connection upate kitu. Saa hii ndio hivi viatu ndio hizi zimeraruka. Unaongelea mambo ya Sifuna aende.
Ya Sifuna.
Sifuna saa hii ile suti amevaa, my friend. They are not less than 50,000. Wewe kiatu yako ona. Ona sweta yenye umevaa hata inakaa kama nguo yenye mbuzi zinalala.
Ya
Wewe unatukana Sifuna, Sifuna mtu saa hii akiamka hivi ana jacket peke yake anavaa ya 20,000.
40.
Wewe mwenyewe hata mshipi hauna. Ona umevaa longi inavaa inakaa kama kinyasa. Ndugu yangu, heshimu viongozi wengine. Sisi tunakataa Musalia Mudavadi sababu hasaidii ndugu yake.
Na Wetangula
Lakini Sifuna wakati anasimama anaongea mambo story ya kutetea jamii.
kama mwanaume
Gladys Wanga akisimama anaongea kutetea jamii. Wewe mtu mwenye anakutetea wewe kama Mluya unaanza kumpinga. Ona vitu umevaa hapa. Ona kiatu yenyewe imeisha. Kiatu yenyewe inakaa kama kichwa ya samaki. Alafu ndo unatusi Sifuna. Sifuna, mimi nataka kuambia hivi, tumia huyu, peana na Sifuna namba yako ya simu. Uache ujinga usaidike. Kama wewe huwezi saidika, utasaidika lini? Peana Sifuna, chukua namba ya huyu mzee umtumie hata kakitu. Hii mambo ya ujinga ya kutusi viongozi wachana nayo. Saidika.
na Waluhya mpendani ni nini?
Ona, hebu songa hivi, ona kiatu, ona kiatu ndio hii inakaa kama, angalia tu ndugu zangu.
Waluhya mna nini? Kai
Alafu unajifanya hapa wewe ni Masai. Sifuna, chukua namba ya simu, pea Sifuna.
msaidie
Huyu jamaa ako na njaa. Wacha tuseme tu ukweli, uko na njaa ndugu yako. Mimi naweza pigia Sifuna saa hii. Saa hii nimpigie, nimwambie niko na mtu anajiita hapa oh tuta, lakini kiatu yake hana, una kiatu.
akutumie kabisa, amevaa ya nguo.
Hata longi ndio hiyo umeshona mpaka imefika huku mwisho kwa matako. Bwana, wache ujinga na kama unataka kusaidika saidika. Mimi nataka kuambia watu wa serikali, Salah, sababu tumeona wewe unasaidia. Chukua huyu mtu usaidie. Ona nguo zenye anavaa kama si, ona nguo zimeraruka zinakaa hivi. Alafu unatusi Sifuna mwenye anavaa suti ya 20,000 above 20,000. Bwana, wachana na Sifuna bwana. Mimi siwezi kubali mtu mwenye anakaa hivi ati anatusi kiongozi kama Sifuna.
Sifuna Natembeya.
Hakuna. Pea Sifuna namba, utaona before ulale hiyo simu yako itakuwa M-Pesa. Mpe namba. Hata George Natembeya anakusikia atakutumia.
Eh,
Wache ujinga kutusi viongozi kutoka eneo lenu.
mimi nawapenda sana hao watu.
Haya, kama sana sema na support serikali.
Mimi napenda Sifuna na George Natembeya, si uongo na si
Tunasema wacha tuongee ukweli. Si anasema na support serikali. Watu wenye wako kwa serikali akina Musalia Mudavadi. Si wako kwa serikali akina Musalia Mudavadi. Pea namba uone kama Musalia atakutumia. Lakini wewe Sifuna unatusi atakutumia. Pea huyo Wetangula unasifingi kila siku.
Na Waluhya mpendane.
Peana namba yako hapa. Na kufika asubuhi utakuambia nani atakuwa amekutumia pesa, opposition ama serikali. Watu wa serikali wanajipenda, wapendi hawa. Mimi nitakuhakikishia hii ikipostiwa hivi na uniulize, hii kiatu utanunuliwa ingine. Ndio hii. Tulikupea suti, hauna kiatu, tutakupaia kiatu. Free of charge.
Na isonge nyuma ndio hiyo.
Ona kiatu. Inakaa wewe kama unajua kichwa ya samaki ndio hii. Kwa viatu mtu amevaa kichwa ya samaki hapa.
Msamee, msamee sana.
Lakini sisi, mimi nataka kuambia hivi, peana namba ya simu na utaona kesho kama hakuna M-Pesa.
Na kitu ingine Waluhya mpendane.
Acha peane namba ya simu, peana namba ya simu.
Okay, namba yangu ya simu ni 07 59 26 96 20. 07 59 26 96 20.
My father in law umesikia William Samoei Ruto, sababu nilisema next year mwaka ikianza naoa Shalini. Umeona huyu mtu anakusupport, mimi sikusupport, lakini mimi nataka tu Shalini. Lakini hii viatu anafaa, ona longi. Longi ni nusu mlingoti. Anatuambia hapa ati two term. Two term unakaa hivi. Mtu mwenye anakaa two term, ona, mimi sikai, okay, si ati najipenda, lakini at least unakuwa Eh? At least simu mwenyewe anakona katululu ndiaka. Bwana, ni mtu anatuambia hapa Sifuna, mimi nakupenda ndugu yangu.
Alafu yeye ni watu tamu.
Mimi nakupigia simu usiku, saidia huyu ndugu yangu.
Eh, hata Wetangula.
Uache kutusi Sifuna. Anakupea, atakupaia supu.
Na Natembeya. Heshimu kazi.
Natembeya ndio kiongozi Western.
Na Waluya mpendane, Waluya pendaneni jamani, pendaneni, pendaneni.
Watu ya serikali hata
Waluya mupendaneni.
Wewe fanya hivi. Mimi sitaki huyu jamaa. Si umepeana namba ya simu? Fungeni maiki tuende kwa nyumba. Mambo ya kuongea imeisha. Sifuna atakutumia pesa. Chochi Natembeya kale kwa Hamisi, my MP. Tumia huyu jamaa ka kitu, amepeana namba ya simu hapo. Fungeni hizi mic. Fungeni, peana mic tuende. Chukua.
In short wananiita Heart. Unajua Sifuna alijaribu kusimama kule kwao na Sifuna hakuweza kushinda. Sifuna amekuja hapa Nairobi, Raila Amolo Odinga ameshikilia Sifuna. Sifuna ndio huyu tumempatia senator. Sifuna tumempatia secretary general. Sifuna leo hii yeye sasa ndo anataka avunje ODM kabisa. Na mimi nataka niseme hivi, Sifuna, ukiona mtu wa mlima amekaribia karibu na wewe, atakutumia ubomoe nyumba yenyu na kesho akunyoe. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Sifuna, huyo Uhuru Kenyatta yeye ndo anakutumia na hizo pesa zenye Uhuru Kenyatta amekupatia. My dear friend, when deal is good, think twice. Think twice. Sifuna, si tunakuambia tu, maana Uhuru Kenyatta yeye ndo alikuwa anajiita rafiki ya Raila Amolo Odinga, tena walikuwa wanaitana mandugu. Uhuru Kenyatta baada ya Raila Amolo Odinga kukufa, siku ya mazishi Uhuru Kenyatta alilala mpaka kule Bondo, alikuamilia kule. Kumbe Uhuru Kenyatta ni yule ambaye amevaa ngozi ya kondoo na ndani ni mbwa mwitu. Leo hii Uhuru Kenyatta ndio analipa kina Caleb Amisi, analipa kina Sifuna ili ODM iweze kuvunjika. Na mimi nataka niseme hivi, Uhuru Kenyatta, wachana na ODM vile matako zimeachana. Wachana tu na ODM kabisa, wachana nayo. Kama Jubilee ilikushinda na ikabomolewa, saa hii sasa unajaribu kutafuta psyche ya ODM ili Jubilee iweze kurudi. Sisi tunasema hivi, mimi kama mwana ODM, Raila Amolo Odinga aliniacha ndani ya broad-based government under Ruto. Kwa hivyo mimi ile kitu ambaye Sifuna anakuja kutuambia hapa, mimi ninaunga mkono sana Junet, ninaunga mkono Junet, ninaunga mkono huyu anajiita Swale, namuunga mkono hata Swale, Sala Oketch Salah anasema vizuri sana, Sifuna ni mole, na ni kweli Sifuna ni mole. Mchana Sifuna anajifanya kwa ODM, usiku ako kwa nani? Ako kwa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Sifuna ni mtu anafaa atolewe ndani ya ODM. Sifuna aondolewe ndani ya ODM. Hauwezi kuniambia ati wewe uko ndani ya ODM pale, lakini hauimbi wimbo ODM, unaimba kama Sifuna. Hii kiti ya Kariobangi ya MCA, Sifuna alishindwa kudeliver, kumbe amelipwa na Gachagua aweze kuangamiza ODM. Hii kiti iko tu hapa hapa MCA hii yenye tu hii bedroom ya baba Raila Amolo Odinga. Hata najua Raila Amolo Odinga akiwa kwa mchanga alishangaa sana, akasema ameacha nani? Ameacha muuaji wa chama. Kwa hivyo wauaji wa chama tunawajua. Number 1 ni Caleb Amisi. Sifuna ni muuaji wa chama. Hawa ni wauaji wa chama. Hata huyu mbunge hapa Embakasi anajiita Babu Owino, hawa ni wauaji wa chama. Babu Owino, hata Raila Amolo Odinga akiwa bado ako hai, Raila alipokuwa anaenda AU, huyu Babu Owino si alianza kujitangaza ati yeye ndo anataka kukua party leader ODM, na sasa hiyo Raila alikuwa bado ako hai. Kwa hivyo mimi nataka niseme hawa ni wenye wamevalia ngozi ya kondoo na ndani ni mbwa mwitu. Hawa ni wenye wanataka kumaliza ODM. Na ndio kwa maana mimi nataka niseme hivi, kina Gladys Wanga, Kina Junet, mnafaa mkae ngumu sana, mkae ngumu sana, mkae ngumu sana, msiruhusu hawa makatel, hawa wakora, hawa majambazi wajaribu waue ODM. ODM hii ni chama ambaye baba ameitengeneza kwa miaka 20.
Referendum.
Hii ni chama ambaye tumepigwa matiagas, ni chama ambaye tumepitia changamoto nyingi sana, na hakuna chama imedumu, chama imekaa miaka hiyo yote zaidi ya miaka 20 kama ODM.
Niko na swali ndugu yangu.
Niulize.
Unajua tukiwa hapa lazima tuongee kitu yenye iko. Huwezi sikia saa hizi Jaluo anapinga yao, lakini nyinyi watu wa Luhya saa hii mnapinga Sifuna. Sifuna mwenyewe saa hii akitolewa kama Secretary General wa ODM mnaanza kelele. Tulikuwa na former MP wala nani Ambassador Ababu Namwamba, wakati alitolewa ODM mlianza kelele. Sasa ndugu yangu, nyinyi watu kama jamii ya Mluhya, nani huyu aliwaroka ya kwamba nyinyi mnapinga ndugu zenu?
Tupendane.
Twende, twende, enda kwa nyumba.
Hiyo kipindi.